Kwa majina yangu naitwa Josephine DNA, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Uliokoka lini?
Mimi niliokoka mwaka wa 2000. Ndio niliokoka nikiwa kasichana kadogo sana na nikasimamia Yesu. Na nimeona Mungu kufikia mahali nimefika sasa hivi. Yes.
Nini kilisababisha ukaokoka ukampa Yesu maisha yako?
Okay, wakati ule nikieleza kwa ufupi ni ya kwamba wakati ule familia yetu, mimi nimetoka kwa familia ambao hatuna mapato vizuri vile. Wakati huo tulikuwa tunateseka sana, nilisoma na shida, nilisoma na mateso, niliteseka sana na nikawa sasa katika ile hali ya kusoma na shida na kulelewa na shida, nikawa ya kwamba nilikuwa sana naenda kanisani lakini sikuwa naelewa wokovu ni nini, sikuwa namuelewa huyu Yesu. So nikawa tu naenda kanisani, nilikuwa Sunday school, naenda Sunday school, lakini bado sikuwa nimeokoka mpaka wakati ule ambapo nilisikia neno, wachungaji wengine walikuja kuhubiri kwetu. Nimetoka city za Kitui East, mahali panaitwa Zombe Kawala. Sasa walikuja kufanya injili pale, kuhubiri pale kwa mkutano. Nikawa ninasikiza ile injili, nikawa nasikiza vile wanahubiri na nikawa nasikia moyo wangu kabisa, anasikia tu kabisa, nasikia ninafaa kuokoka kulingana na vile nilisikiza neno, na nikaona kwamba mimi ni mwenye dhambi na nikaona ya kwamba nafaa kuokoka. Nilikuwa kasichana kadogo sana na nikaenda mbele wakati walitana watu wale wanataka kuokoka, nikajipeleka mbele mimi mwenyewe, nikamkubali Yesu na nikaombewa wokovu, nikaombewa toba. Na kutoka mahali pale ni mimi nikasimamia Yesu, nilikuwa msichana mdogo, nikasimamia Yesu, nikamaliza masomo yangu na mpaka sasa hivi nimeona Yesu akiwa Mungu katika maisha yangu.
Josephine, umeweza kuguzia pale, umetoka katika familia na ambayo haikuwa na mapato. Unaweza tuelezea tu maisha yako ya utotoni yalikuwa vipi hata kabla uokoke na hata baada ya kuokoka?
Yalikuwa mazito sana, yalikuwa mangumu, maisha yalikuwa mangumu. Acha ninaweza sema kwamba mimi ndio nimekuja kuleta mwangaza katika familia yetu, maana mimi ni first born. So kuwa first born katika ile familia, naweza sema kwamba ilikuwa changamoto sana kwangu, maana unapata kwamba tulikuwa watoto wengi sana. Mama yangu ako na watoto 12, lakini mmoja alituacha. Lakini sasa tulikuwa tunalelewa na shida sana. Acha ninakumbuka ya kwamba hata hiyo time yenye nilikuwa mdogo, nilikuwa pata ya kwamba hata nyumba, kupata hata nyumba mahali pa kulala ilikuwa shida. Tulikuwa tunalala kwa nyumba zile ambazo zinaitangwa za nyasi. So unapata ya kwamba shida ilikuwa mingi sana, chakula ilikuwa shida, na nikalelewa na hiyo shida mpaka naweza sema kwamba mimi ndio nimekuja kuleta mwangaza katika familia yetu. Yes, kwa sababu nimelelewa na shida, nimesoma na shida, kufukuzwa shule, school fee, hivyo tu nimesoma na hiyo shida, nimelelewa na shida. Siwezi nikasema kwamba maisha yalikuwa mazuri, na hata after kuokoka bado maisha ikawa ni mangumu, lakini niliona mwangaza. Vile niliokoka nikaanza Yesu ameanza kunisaidia mpaka sasa. Wokovu umekuja kuleta mwangaza katika familia yetu. Watu wa kwetu hawakuwa wanamjua Mungu, hawakuwa wameokoka, lakini kupitia kwangu vile niliokoka kwanza wakati wa kwanza walikuwa wananidharau sana. Walikuwa wanasema kwamba sasa kwa nini umeenda kuokoka, hiyo kanisa sijui anapenda kulia bure. Unajua walikuwa wanasema wale watu wa kuokoka.
Wa kuokoka.
Lakini kupitia pale naweza sema ya kwamba wokovu mimi mwenyewe nimeona matunda ya wokovu. Wokovu umenisaidia, wokovu umenifanya niwe star katika ile familia. Maana mimi ndio nimekuja kusaidia familia yetu, nimesaidia wazazi wangu, nimesaidia hata ma brothers na sisters kupitia wokovu ambao Mungu ameniokoa na kusimamia wokovu. Yes.
Na ule wakati walikuwa na kucheka, wanakwambia umejiunga na watu wa kulia, ulikuwa unachukulia lile jambo vipi?
Okay, nilikuwa nasikia wakati mwingine ile kushushika moyo, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanitia moyo ni ya kwamba nilikuwa ninajitia nguvu ndani ya Mungu, nilikuwa najitia nguvu ndani ya wokovu. Nikasema ya kwamba kwa sababu nilipenda sana kuokoka. Na nikawa kwamba nilikuwa nafuata sana, kuna pastor mmoja huko kwetu na alikuwa mwalimu wangu, anaitwa Patricia Mangi. Nilikuwa napenda huyo madam sana, manake nilikuwa naona alikuwa serious sana na wokovu. So nilikuwa napenda sana kusema mimi nataka nikae kama fulani, maana nilikuwa naona huyo mama anapenda Mungu, alikuwa mwalimu wangu, wakati mwingine ananiita ananiongelesha. So ikawa kwamba hata kama katika familia nikienda nyumbani nachekelewa, nakatazwa kwenda church, wakati mwingine nafika Sunday naambiwa leo huendi kanisani, lakini yule mama alikuwa ananitia moyo, tukua shuleni ananiita, ananiongelesha. So kupitia pale naweza sema ya kwamba haijakuwa rahisi, wacha nikwambie, lakini nimeona Mungu kupitia wokovu. Mimi nimeona matunda ya wokovu. Sisi nikasema kwamba wokovu ati ukiokoka ati ni kama unapoteza. Mimi nimepata matunda ya wokovu. Yes.
Na uimbaji ukatokea wapi, Josephine? Maana katika yoyote sijasikia ukizungumza nilikuwa naimba.
Sikuwa naimba wakati huo.
Uimbaji ulitokea wapi?
Lakini wakati niliokoka, maana nilikuwa kasichana ka Sunday school, nilikuja nikaanza, nikilala nasikia nyimbo zinakuja, nikilala nasikia wakati mwingine naota nyimbo. So nikienda church unapata kwamba kama ni watoto wa Sunday school wenzangu nawafundisha nyimbo mpya. Kutoka pale nikakuja nikaingia kwa kwaya, nikaingia kwa praise and worship. Nilikuwa nawafundisha nyimbo ambazo ni mpya, ambazo zinakuja usiku kama nimelala lakini sijielewi. So nilikuwa nakienda church nawafundisha wimbo, nakwambia kuna wimbo likuja, nataka tuimbe hii wimbo, na waimbia ile wimbo, wanashika tunaimba. So sikuwa najielewa mpaka wakati ule nilikuja nikamaliza shule na nikakuja Nairobi. Wakati sasa ndio nilianza kukua mkubwa. Then wakati huo Rose Muhando na yeye, that ndio sababu umeona nimeimba na yeye, nimefanya naye collab, nilikuwa nampenda sana. Alikuwa ametoa kile kibao chake kilikuwa nasema ya kwamba mteule uwe macho. So nilikuwa napenda sana kutazama nyimbo za Rose Muhando sana. Ikawa ya kwamba nilikuwa nikiangalia nyimbo zake nasema ya kwamba si hata mimi naweza nikaimba siku moja nikae kama huyu mama. So hivyo ndio nyimbo zilianza kukuja, na wakati nilikuja nikamaliza shule sasa nikaanza kujielewa, nimekuwa mtu mkubwa, nikaanza kujielewa, nikaanza kujiandikia nyimbo, nikaanza kuziweka mpaka wakati ule nilipata fedha nikaenda studio. Sasa ndio nikaenda kurekodi.
Ulifikaje Nairobi, Josephine?
Nairobi ilikuwa ngumu kukuja Nairobi kwa sababu nilipomaliza shule, kitu ya kwanza nimesema ya kwamba familia yetu ilikuwa na mapato ambayo ilikuwa ya chini sana. Nilitizama nikaona ya kwamba wazazi wangu hawana uwezo maybe wa kunipeleka mbele, maybe college ama nini. Nikaona ya kwamba nikikaa hapa, kwetu walikuwa sana wanapenda wakiona msichana mwenye amemaliza shule, wanaona kwamba ni kama amefikia ile hali ambayo anaweza akaolewa.
Kiwango cha kuolewa.
So ninakumbuka kuna mzee mmoja wa kwetu ambao alikuja akaniongelesha, akaniambia kwamba kwa sababu umemaliza shule na hapa tunaona kwamba hakuna matumaini, tunaweza nikakutafutia mtu akuoe. Nikamwambia kwamba mimi nimeokoka na nikamkemea sana. Lakini nikawa na kwamba nilikuwa na ile focus ya kwamba hata kama nimemaliza shule na wazazi wangu hawana mapato, mimi niko na ile focus niko nayo na ninajua kwamba siku moja nitafikia mahali ambapo Mungu ambapo anataka nifike. Kwa hivyo kukuja Nairobi kwangu hakukuwa rahisi vile na haikuwa rahisi. So nikakaa nyumbani, nikakaa, resources zikatokea nini, nikajua vile nimeperform. Lakini sasa kutoka pale ikawa ya kwamba kuna mchungaji mmoja wa kwetu alikuja, akaongea, bibi yake akaongea na wazazi wangu akamwambia kwamba nataka niende na huyu msichana maana anakotua hapa anakaa tu bure, twende na yeye huko Nairobi, nikakae na yeye kidogo, anishikilie kidogo hapo nyumbani, kazi ya nyumba, nimalize college ambayo alikuwa anafanya. Sasa nikimaliza na yeye nione vile nitamsaidia na yeye aende afanye kitu. Sasa hivyo ndio nilipotoka nyumbani kwetu nikakuja Nairobi. Hata nilijipata Nairobi, hivyo ndio nilikuja tu. Nikakuja nikajipata mikononi ya huyo mchungaji. Na kutoka pale ndipo sasa maisha yangu ilianza tu kuenda ikibadilika. Maana sasa nimeanza kukua, nimeanza kujielewa katika maisha ya wokovu, nimeanza kujielewa, nimeanza kujifahamu vizuri sasa. Yes.
Na alikusomesha vile alisema ataona vile atakufanyia.
Okay, tulikuja kuna vile tuliongea sasa tukapatana, mimi nikatunza watoto wao. Kwa hivyo mimi vile unaniona hapa nimefanya pia kazi ya nyumba, nishafanya maid. Lakini kutoka pale Mungu akaniinua, akanipeleka kiwango kingine. Nilifanya kwa ile mwaka moja tulikuwa tumeagree, then kutoka pale kuna fedha nilikuwa namwambia kwamba niwekee.
Oh, akuwekee.
So kutoka pale bibi yake akamaliza, then kutoka pale mimi sasa ndio nikaona vile sasa na mimi nitajikaza niende nifanye kitu yangu pia mimi ambayo inaweza nisaidia mpaka hata saa hii.
Pale mama mchungaji ukaweza ukamshikilia kazi ya nyumba, akamaliza masomo, akakupa kilicho chako.
Yes, ya nyumba.
Baada ya kupewa kilicho chako ulifanya nini?
Yes. Nashukuru sana walinisaidia kidogo, nikaenda nikasomea ka kitu kidogo yangu ya kunisaidia kimaisha.
Ulisomea nini?
Nilisomea, nilienda course ya kushona nguo.
Kwa hivyo wewe ni mshonaji.
Mi ni mshonaji, lakini baadaye nikakuja nikabadilisha, nikafanya designing. Mi naweza nikakudesignia.
Si zote zinaambatana tu.
Yes, napatana. Lakini sasa saa hii siwezi nikakalia ile mashini, siwezi nikashona. Ili niliacha, yani niliacha, nilisikia hiyo, nilisikia ni kama.
Umesahau? Baada ya kusomea sasa ukasomea.
So nikasomea kutoka pale, nikaanza sasa kuji prepare, kujipanga ili nipate kuenda studio, ili nipate kurekodi nyimbo yangu ya kwanza ambao imeimba kwa Yesu Nimelindwa, hiyo ambao umecheza saa hii.
Huu ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza.
Ndio ulikuwa wimbo wa kwanza. Hiyo ni 2011 ndio nilirekodi hiyo wimbo.
Na huu wimbo kabla urekodi ulikuwa umeuandika.
Yes. Nilikuwa nimeuandika na ilitokana na maisha ambayo nililelewa na ile shida ambayo nilipitia kwetu.
Ulitokana na nini? Uandishi wake ulitokana na nini?
Alafu kwetu kulikuwa na wachawi wengi sana. Kusoma pale mpaka umalize haikuwa rahisi, kwa sababu nafikiri kwetu ni kama mimi ndio nasemanga nilisoma hiyo time.
Kitu mmetuharibia CV sana kama Wakamba.
Na saa hii Yesu ametawala sana, wachawi wameokoka, Yesu ametenda, ametawala. Wakati ule wachawi walikuwa wengi sana. So hawakuwa wanataka familia ambayo inakaa kana kwamba kuna mwangaza mahali pale. So ilikuwa wachawi wako wengi, unapata kwamba katika familia yetu nasemanga kwamba wakati huo ni kama mimi ndio nilisoma zaidi wakati huo. Walikuwa ukifika class 5 6 inaishia hapo. Either uolewe, either uende uoe, vitu kama hizo. Hakuna mtu alikuanga anapita pale. Mpaka mimi nilipookoka na nikasema kwamba no, niliokoka nilikuwa class 5. So nikasema kwamba nikaanza kupigana na ile hali sasa. Nikasema hapo penye wakifika wanasikia kwamba wanaachia shule hapo, mimi sitaacha, nitasoma mpaka mahali mimi nitasema kwamba nimetosha masomo. Unaona sasa? Na ikawa ni hiyo maisha tu. So vile nilienda studio, nilikuja nikaanza kufanya tu kazi. After nitoke pale, after ule mama kumaliza, tukaachana vizuri. Kutoka pale ile kidogo alinipea nikangawanya kidogo, nikaenda nikajengea shushi yangu. Mimi nimelelewa mikononi mwa shushi. Wazazi wangu wako, lakini nilipenda sana kukaa na shushi. So nikaenda nikajengea shushi, nikasema acha pia mimi nimfanyie kitu ambao atanikumbuka. So nikaenda nikanunua mabati, nikaenda nyumbani nikajengea shushu yangu. Sasa kutoka pale ndio nikakuja nikaanza sasa kufanya kazi, nikiweka kidogo kidogo ndio nipate kwenda studio nirekodi ule wimbo wa Kwa Yesu Nimelindwa. Nilikuwa nimeandika nyimbo mingi sana, lakini uwezo na mapato haikuwa inanitosha vizuri. Kwa sababu ile kazi ya nyumba yenye nilikuwa nafanya nilikuwa nimeandikiwa 1100. So nilikuwa napata sasa 1100, hakuna kitu ambacho unaweza fanya nayo. Lakini sasa nilijiwekea mwaka mzima nikijiwekea hiyo pesa.
Hebu zungumza na mtu ambaye anafanya kazi ya nyumba na anaidharau, anaona haiwezi kumsaidia,
Mimi ilinisaidia. Naweza nikasema kwamba kama unafanya kazi ya nyumba jitie moyo.
ama tu kazi yoyote lakini ya mapato ya chini,
Ya mapato ya chini. Mimi Josephine mwenyewe nilianzia chini. Nilikuwa nafanyia 1100 mpaka yani mwisho wa mwezi, hiyo ndio pesa nilikuwa nalipwa. Na kutoka pale ndio yani kutoka pale Mungu akanitengeneza nikawa vile saa hii nilivyo. Na kama si kuvumilia, na nilikuwa mwaminifu sana katika ile kazi. Ninaachiwa pesa, ninapewa pesa, naenda kufanya shopping, lakini unapata kwamba nakuwa mwaminifu, narudisha mpaka change. Si kuwa naficha pesa, na mwisho wa mwezi ukifika napewa ile yangu na ninatosheka na hiyo yangu. Na nilikaa na uaminifu, nilifanya kazi vizuri, na kutoka pale nikaona Mungu ameniinua. Sasa ile kazi ni ambayo nilienda kufanya, after nitoke hapo nilikuja nikatoka, nikaenda sasa nikawa sasa naweza jikalisha, na nikaanza kazi nyingine kidogo, nilikuwa nimeajiriwa mahali. Sasa kutoka hapo nikaanza kuweka pesa kidogo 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 hadi nikaenda nikaulizia mambo ya studio, nikaelezwa vile kunafanyangwa. Kutoka pale nikaanza kujipanga vile naweza enda studio ni rekodi huyu wimbo nasema Kwa Yesu Nimelindwa. Ilikuwa album, wakati tulikuwa tuna rekodi album ya nyimbo kama 7 ama 8.
na hii ndio ilikuwa hit.
Hii ndio ilikuwa it, na wimbo mwingine unasema maisha ya jangwani yamenichosha, tufuke Jorodani tuingie Kanani. Hizo ndio nyimbo zangu za kwanza.
Na wakati ulirekodi zikiwa nyimbo za kwanza zikakuwa hit, nini kilikuwa kinaenda kwa kichwa chako?
Sikakuwa it. Okay, unajua mimi wakati ule kitu ya kwanza huwa nasema ya kwamba mimi naambianga watu ya kwamba mimi nilihit bila kiki, nasikia wakisema kiki. Yaani zile unafanya vituko, scandal, vituko ndio watu wakujue.
Bila scandal, vituko tu ndio watu.
Mimi Mungu alinipea jina tu from nowhere, nikiwa mtu wa chini, nikiwa mtu mwenye nimedharauliwa, nikiwa mtu mwenye familia yao watu wanaidharau, Mungu akanitoa pale, akanipea jina. Niliimba hiyo album ilikuwa na nyimbo 8, na hizo nyimbo 2 Kwa Yesu Nimelindwa na Tufuke Jorodani, ndizo nyimbo ambazo zilifanya nikajulikana, ndizo nyimbo ambazo zimenitoa hapa, zimeniingiza kwa ndege, ndizo nyimbo ambazo zimenipatia vitu mingi mpaka sasa hivi. Naweza sema kwamba mimi naishi, yani hizi nyimbo hizi za kwanza, yes, niko na nyimbo zingine nimeimba na zinafanya vizuri, sikatai, lakini hichi kibao cha kwanza mpaka sasa hivi hii imenikalisha. Inaweza kanilipia rent, inaweza yani nikajidumu kimaisha.
Hii kwanza hii Kwa Yesu Nimelindwa.
Yes.
Ukipigia tu simu ndio unasikia hiyo wimbo.
Yes, sikiza inalia kila mahali. Watu wanaipenda sana. Watu wanaipenda. Niliimba hii wimbo kutokana na maisha yangu vile nililelewa. Kwa sababu kwetu kulikuwa na wachawi. Nikaimba nikasema kwa Yesu nimelindwa na hapo sitoki. Ndio sababu hata nifanye nini mbeni, siwezi toka kwa Yesu. Hata unipige, hata unitusi, siwezi toka pale, maana mimi nimeona ya wokovu. Nimeona Yesu akinipigania katikati ya wachawi. Mungu akanipigania, Mungu akanitoa pale, Mungu akanifanya kitu, Mungu akanipea jina. Familia yetu haikuwa na jina, lakini saa hii ukifika kwetu ulize kwa Tito Wansau. Ha? Kwa Tito Wansau. Ama wanasemanga msichana wa Big Nation. Babangu anajitanga Big Nation. Sasa unapata kwamba ni familia imejulikana kupitia mimi tu peke yangu. Mabrother zangu, sisters wangu mpaka saa hii wananiheshimu. Mpaka saa hii wanaweza kuja kwangu wakae, wakule na walale kwa sababu tu ya mimi, jina ambao Mungu amenipa. Kwa hivyo mimi huwezi nitoa kwa wokovu, huwezi nitoa kwa Yesu. Mimi naambianga watu siwezi toka pale. Sasa niliimba wimbo nikasema kwa Yesu nimelindwa, nimefunikwa, yani nimezingirwa, yani malaika wamenizingira. Na ni wimbo ambao imenisaidia sana. Ni wimbo ambao imefanya watu wengi wameokoka kupitia wimbo. Nimeona hii wimbo mtu akisikiza akiwa hospitali Kenyatta, akanipigia simu akaniambia, Josephine, nimeokoka kupitia wimbo wako na nimeamka kwenye kitanda changu, na kwambia ushuhuda ambao ulio hai wa mtu ambao sasa tukimpigia simu atakwambia ni ukweli. Nilisikiza wimbo nikiwa hospitali na nikaamini hata mimi nimelindwa, na akatoka kwenye kitanda chake. Nimeona hii wimbo mtu akisikiza akaniambia kwamba Josephine, nimesikia nyimbo za kwako, nimesikia hiyo kibao na mimi mwenyewe nataka kuokoka, niombee wokovu. Namwambia shikilia simu saa 6 usiku, aliniamsha kwa kitanda. Nikamwambia, nikifikiria ni mchezo, akaniambia Sunday nakuja kanisani. Unaenda church wapi? Nikamwambia kanisani, akakuja. Saa hii tunapoongea mahali ambapo anaenda church ni leader mahali pale. Kwa hivyo nimeona Mungu akitenda, nimeona Mungu akininua kupitia wimbo huu. Nimeona Mungu akifanya watu ambao hawakuwa na jina wanapata jina kupitia kuamini jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Wow. Na Josephine, ni wasia upi ama advice na ambayo ulipewa wakati uliokoka kuwa class 5? Ulikuwa na mentor katika uokovu na nani alikusaidia pakubwa?
Ule mtu ambaye naweza sema kwamba alisaidia maisha yangu ni huyo mama nimesema, anaitwa Mrs. Patricia Mangi. Huyo ndiye mama naweza sema kwamba tulisaidiana sana. Alafu pia kuna wandada wengine hiyo time tulikuwa tunaenda shule moja. Akina Kateko, tumetoka area moja, tulisoma shule moja Kateko Purity. Mwingine anaitwa Jemima, tumetoka area moja, ni sister yake nani Kateko. Sasa hao watu tulikuwa tunatiana moyo. Na huyo sister yake Kateko alikuwa serious sana. So ulikuwa unapata ukikosea kidogo, ulikuwa unapata hata anaweza kukuchapa mbele ya watu. Sasa unampata kwamba ako serious sana na wokovu. Huyu mama mwenye anaitwa Mrs. Patricia ni mwalimu, Mrs. Patricia anaitwa Mrs. Mangi. Alikuwa very serious. Ulikuwa unapata kwamba ukikaa kama unataka kuenda vibaya, anakuita na kuambia kwamba ni either usimamie wokovu ama ukanyange kando. Sasa alikuwa very serious. Hao ndio watu wenye walikuwa wananisaidia, maana walikuwa very strict. Na walinifanya kwamba nikuwe serious na wokovu. Mpaka saa hii mimi sipendangi maneno mingi na sipendi ati kufanya vituko ati ndio nini. Napenda tu hivyo niende na speed ya kwangu na nimngojee Mungu peke yake aninue kutoka step moja kuenda lile nyingine. Yes, walinifanya kwamba nikakuwa serious pia ndani ya Yesu.
Amen.
Yes. Nikihesabu nyimbo zangu zote unaweza sema kwamba zaidi kama niko na nyimbo around 37 hapo.
37.
Yes, 37.
Wow. Na DNA katika haya maisha, maana ukiangalia mala umetoka, umeweza kuelezea hali ilivyokuwa. Nini unachokifanya katika jamii kuhakikisha pia wengine wanasaidika na wasing'ang'ane maishani? Nini unakifanya katika jamii na ili kuhakikisha kwamba wengine hawapati mateso, angalau wanaweza wakapata nafasi ya kuendelea mbele katika maisha?
Mimi ile kitu nafanya ni ya kwamba sana sana mimi hupenda kusaidia watu sana. Nikiona mtu ako na shida fulani, nikiona mtu ni kama wengine wanataka kuimba, nimekuwa nikisaidia watu sana. Unataka kuimba, hujui utaenda haji, unakutana na mtu ni huyu ako na nyimbo, wakati mwingine tunaenda kuhubiri mahali, unakupata mtu ni huyu ako na nyimbo anakuambia ameandika nyimbo za kwake na hana mtu wa kumsaidia. Sasa huyo mtu huwa nataka sana kumsaidia ili na yeye afikie mahali nimefikia. Naweza msaidia aende studio, naweza msaidia aende afanye nyimbo za kwake, na kupitia hapo napata kwamba nimemsaidia. Yes.
Na Josephine, kando na huduma, unafanya nini ingine?
Mimi nafanya kazi mingi sana. Mimi mwenyewe nafanya biashara. Mimi mwenyewe nimefungua duka ya cosmetic ambao unauza hizi vitu za warembo.
Urembeshaji.
Urembeshaji. Naweza nikakuzia mafuta, nywele, vitu kama hizo.
Ambapo tunafanya na kampuni ya Angels yenye iko City na Nairobi, hapa Nairobi Lunga Lunga. Ukikuja hapo naweza nikakusaidia na hiyo kwa hiyo biashara ya kuuza hizo vitu. Niko na mambo mingi, mimi ni creative, naweza nikakutengenezea wimbo. Nikuje niimbe kwa event yako, maybe uko na ile nitwa ngone mwaitu, sijui uko na dawari, vitu kama hizo. Na kutengenezea wimbo. Ukiingia kwa YouTube yangu Josephine DNA, utapata nyimbo zangu pale, utaona nyimbo za my events ambazo nimefanya na kutengenezea wimbo kwa majina yako, kwa hiyo kitu unafanya hiyo siku, na kuja na perform live. Kutoka pale watu wanabarikiwa, watu wanababika, na kutoka pale sasa si lazima utanipea kwangu. Sasa mimi ni creative, naweza nikakuangalia hivi yes.
Analipa creativity yako.
Naweza nikakuangalia hivi nikutengeneze wimbo. Hata saa hii naweza nikakutengeneza wimbo.
Usinitengeze tafadhali.
Yes.
Na Josephine, tangia darasa la 5 umekuwa katika wokovu. Katika ya maisha kuna panda shuka, kuna milima, mabonde, kuna changamoto.
Yes.
Hata Yesu akasema duniani mnao dhiki. Nini hilo ambalo ushawahi pitia ukahisi kwamba huyu Yesu nitamwacha?
Mambo ni mingi, majaribu ni mingi.
Taja tu moja na ambalo, taja tu moja, na uliwezaje kushinda na ukaendelea kuwa katika wokovu?
Majaribu ni mingi, lakini Mungu hutuokoa kwalo. Sasa nikasema kwamba nimepitia majaribu mingi, nimepitia kukataliwa mimi mwenyewe, nimekataliwa sana. Kwanza sana familia yetu, familia yangu ilinikataa wakati niliokoka. Na nikawa nasikia roho yangu inashushika chini. Na kutoka pale nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, na kutoka pale familia yetu sasa hivi wamekuja kuamini ule Yesu ambao nilikuanga nawaambia. Sasa hivi wameingia kanisani, wameokoka. Hiyo ndio changamoto yenye nilipitia. Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa na familia yako. Hakuna kitu kibaya na kukataliwa na mtu ambaye yuko karibu na wewe. Na nikakaa katika wokovu, na miaka mitatu imepita, sijui ni mitatu ama ni minne. Nikakuja pita nikapitia changamoto nyingine, inakaa ni kama unakataliwa. Nikapitia katika changamoto na ikanipiga sana, nikasikia imenipiga. Siwezi sema ya kwamba nilisikia kuacha Mungu, kwa sababu nimekuambia kwamba mimi kuacha Mungu nayo hapo utanipiga na bado nitakaa hapo, utaniua, nitakaa hapo. Lakini nimepitia changamoto ama nishapitia changamoto nikasikia nayo imenipiga, yani imenichusha kiasi. Lakini hata hivyo Mungu ananiinua tena. Kwa hivyo naweza sema kwamba changamoto ni mingi zenye mtu hupitia, na nimeona Mungu ananitoa katika changamoto, nimeona Mungu akiniinua. Hizo miaka 3 zimepita, ndio nilipitia pia changamoto nyingine, ilikuwa inakaa kama kukataliwa. Na nikasikia moyo wangu umeshushika sana, nikasikia ai, mbona tena nimepitia kitu kama hii. Lakini tena nikaamini Mungu. Mungu akanitoa mahali pale. Na saa hii naweza sema kwamba ile level yenye saa hii niko si mahali ambapo nilikuwa. Mungu amenisaidia, Mungu amenionyesha upendo, Mungu amenipea watu wanaweza kusimama na mimi, watu ambao wanaweza kunielewa, watu ambao hey, nashukuru Mungu sana.
Wow.
Mimi yes.
Josephine, mtu akikuhitaji katika huduma atakupata vipi? Nyimbo zako tutazipata vipi?
Ukinihitaji katika huduma, nambari yangu ya simu ni 07 22 97 58 36. Namba yangu ya simu ni 07 22 97 58 36. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Ukinipigia mimi mwenyewe nitachukua, tutaongea. Ukiwa na event kanisani ukiniita nitakuja, nitahudumu na Mungu atatubariki sana. Mahali pengine unaweza nipata ni kwa YouTube. Unaweza ingia pale usubscribe my channel Josephine DNA kwa YouTube. Ingia pale subscribe, unaweza comment anything pale na itanitia moyo. Na Facebook Josephine Ngangi, hapo nimejiita Josephine Ngangi. Na TikTok Josephine DNA. So sana sana natumia Josephine DNA kwa sababu DNA ni wimbo niliimba na Mungu akanipea jina kupitia DNA. So nikaanza kujiita Josephine DNA. Kwa hivyo leo alikuwa anaitwa Josephine Ngangi, ndiye bado Josephine DNA. Ni mtu tu mmoja bado. Yes.
Neno lako la mwisho, maana muda umenipa kisogo.
Neno langu la mwisho ni kusema ya kwamba nimeshukuru sana kufika mahali hapa BHB. Mungu awabariki sana kwa kunipa nafasi hii. Najua waimbaji ni wengi, lakini mliona kwamba mnipatie nafasi ya kufika hapa. Nasema asante kwa Mungu awabariki na awainue zaidi.
Amen.